Nilipata changamoto katika maisha yangu. Nilikuwa naishi na mume wangu mkoa wa Pwani hapo Chalinze. Mume yule alinikuta na watoto wawili wa kike. Aliwakuta wakiwa wadogo, aliwalea mpaka walipofikia wakawa wakubwa. Mwisho wa siku akawa amenizunguka, akawa amewafanyia ukatili wa kijinsia wanangu wawili wote. Na mmoja akampelekea kumpa ujauzito na kumzalisha mtoto. Akawa amemkatisha ndoto zake za masomo, kwa sasa yuko nyumbani. Naishukuru KC imeweza kunisaidia na serikali kiujumla pamoja na Watanzania. Nashukuru sana, amenishika mkono katika hii kesi yangu mpaka hapa ilipofikia. Mtuhumiwa tayari kashahukumiwa, kahukumiwa miaka 60 yuko jela. Naishukuru KC imechukua binti yangu inamfundisha ufundi cherehani, na katoto pia ka kiume wamekachukua na kafundisha chekechea. Kwa sasa kanaendelea na masomo ya chekechea. Ya nilikuwa naiomba serikali na Tanzania kiujumla, maisha nayoishi ni magumu, na watoto watano, mi wa sita, mjukuu wa saba. Naomba mnisaidie, kula kwangu ni shida, pa kukaa ni tabu. Nililipiwa kodi ya miezi 6 inaisha mwezi wa 4, sijajua kodi napata wapi. Naomba mnisaidie, wanangu shuleni wanapigwa kila siku kisa pesa ya shule, sina pesa.
Ni mwenyekiti wa kituo cha taarifa na maarifa kata ya Majohe. Kwanza kabisa ni washukuru TGNP mtandao kwa kuweza kutuwezesha sisi kutupa elimu kwanza kabisa ya kujitambua, kujisimamia, lakini na kutupa elimu ya uragbishi kiasi ambacho tunakuja kuibua mambo yaliyoko mtaani na kutambua wakina nani wana shida na tunazitatua vipi, kama mlivyomsikiliza mama. Lakini si tu huyo, wapo wengi sana ambao tunawasaidia mashuleni kuna watoto nao wana changamoto, lakini wakina mama, watoto, wakina baba kama alivyosema mwenyekiti. Lakini pia kuhusiana na masuala ya ujasiriamali tunashirikiana na TGNP mtandao, mashirika yasiyo ya kiserikali. Nafikiri mpaka wa Ethiopia wamekuja hapa, nafikiri ni kwa sababu wanashirikiana na TGNP, ndio maana leo wamekuja hapa kuangalia ni nini tunafanya kama wanaharakati. Shughuli gani ambazo sisi tunaisaidia jamii. Jamii inapokuwa na changamoto, sisi tunalibeba kama wanaharakati, lakini kwa kuishirikisha ofisi ya serikali ya mtaa na kata kwa ujumla. Wote tunashirikiana nao kwa pamoja, mpaka askari polisi wote tunashirikiana nao, maafisa ustawi wote tunashirikiana nao.
Rediet Asfaw. I came from Ethiopia, and then thank you very much for inviting us on behalf of our colleagues. And then I'm working in Ethiopia, Addis Ababa, in the Organization of Women in Self-Employment. So this organization is working in women empowerment, both social empowerment, social women empowerment, and economic women empowerment. I'm specifically working in women economic empowerment. Specifically, the position what we are calling here is market system development expert. Therefore, here in Tanzania, that is TGNP is offering us to exchange a working experience from Ethiopia and Tanzania. Therefore, in Tanzania, we are here in 2 days. Therefore, here we are learning from your rich experiences, that's new experiences in collaboration with TGNP. Therefore, here what we are going to learn from your experiences. So what is advocacy from the perspective of what we are calling Mojo Tanzania here? Majohe. So from here, Majohe community, we are going to learn from your experiences. So this is what Mama Rahima, we are going to learn from here, Majohe communities. And then thank you very much again for inviting us.
Amesema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.